Pembelajarannya yaitu membaca Asmaul Husna. Anak-anak nanti bisa menirukan di rumah bersama ayah dan bunda. Sekarang Bu Guru membaca dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahi rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhoka madlubuna dunyana wa ukhrana. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq
ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab
ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Hafid ya Rafi' ya Mu'iz ya Mudil ya Sami' ya Basir ya Hakam ya Adl ya Latif ya Khabir ya Halim ya Alim ya Ghafur ya Syakur ya Ali ya Kabir ya Hafid ya Muqit
ya Hasib ya Jalil ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi ya Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'is ya Syahid ya Haq ya Wakil ya Qawi ya Matin ya Wali ya Hamid ya Muhsi ya Mubdi ya Mu'id ya Muhyi ya Mumit ya Hayyu ya Qayyum ya Wajid ya Majid ya Wahid ya Ahadu ya Somadu ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddim ya Muakhir ya Awal ya Akhir ya Dhahir ya Batin ya Wali ya Muta'ali ya Bar ya Tawwab ya Muntaqim ya Afu ya Ra'uf ya Maliku Malikal Mulki dal Jalali wal Ikram ya Muqsid ya Jami' ya Ghani ya Mughni ya Mani ya Dhar ya Nafi ya Nur ya Hadi ya Badi ya Baqi ya Waris ya Rasyid ya Sabur Azza Jalla Dzikruhu ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Nah, anak-anak, itu tadi Bu Guru pembelajaran yaitu membaca Asmaul Husna. Anak-anak sekarang dilanjutkan di rumah ya, belajar sama ayah dan bunda. Terima kasih.
Wassalamualaikum.